Kisha akaenda upande wa pili wa magharibi ya jua, mashariki ya dunia, Dhulqarnain. Baada ya akakuta jua linachomozea watu ambao hawajawekewa kizuizi. Kusogea mbele tena akakuta milima miwili Yajuja wa Majuja wanafanya uharibifu katika mgongo wa ardhi. Waonaje tukupe chochote kitu ili uweke kizuizi baina ya sisi na wao? Naye asema makanna, yale ambayo amenimakinisha Rabbi, Mola wangu mlezi, yani yale aliyonipa, khairun, ni bora, isipokuwa nyinyi ni azimeni nguvu zenu, tushirikiane mtengeneze ukuta baina yenu. Atuni zubra alhadide, taletea vipande pande vya chuma. Kifupi akautengeneza ukuta mkubwa ambao umetokea Babil mpaka nchi ya China. Wamastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Alitengeneza ukuta ambao tofali lake la chuma nchi, tofali la kawaida ni nchi 7, lile ni mita 5 tofali moja. Lile kuta mpaka leo lipo, ukienda zile pande zile katika nchi za Babylon. Baadhi wanasema ule ukuta ulitengenezwa na wazee wa zamani. Hii tulisema kuna muuminaini wa kafiraini, kuna waumini wawili matajiri mno na makafiri wawili matajiri mno. Miongoni mwa matajiri wawili Waislamu waumini ni huyu Dhulqarnain na Nabii Allahi Suleiman. Nabii Suleimani alikuwa anatisha, japo naye alishawahi kufitinika juu ya ufalme wake. Ana pete yake imeandikwa jina la Allah. Sasa vitu kama hivyo huingii navyo uwani. Sasa yeye aliiweka kama dirishani, kuingia uwani, akaja jini mmoja akaichukua ile pete akaivaa. Kwa hiyo akachukua, akawaambia atakuja ibilisi anajifananiza na mimi, akija mpigeni, mfukuze. Kuingia pale, Nabii Suleimani anauliza pete yake, wake zake wanaanza kumtoa mbio. Wanawake alfu si mchezo, au wanne tu akikushughulikia kazi unayo, labda uwe mwanaume kweli kweli. Basi anapigwa, anafukuzwa, kumbe ndo Nabii Allah Suleimani mwenyewe. Alipata shida, alisumbuka, alidhalilika. Baada ya hapo akaenda kutaka kuwaingilia wake zake. Mwenyezi Mungu kumstiri mtume wake, vitu vya aja wema haviibiwi, akawatia wote katika kalenda, kila mwanamke avuja. Na hili si jambo rahisi bwana. Ukiwa na wake wawili tu si rahisi kufuatana. Angalia hekima za Allah, wote wako period. Kila anayemwambia uridu kili firashi asiana mutahaib hithu saatain min qabl, masaa mawili tumbo limeniuma. Kila anayemgusa mimi hivyo, mi hivyo. Mwanaume akaamua maamuzi, njoeni tu hivyo hivyo, haina neno hivi hivi. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotubia na watu wasafi. Wakagundua huyu si Suleimani ibn Daudi. Nabii Allah Suleimani hajawahi kututaka tukiwa wachafu. Wa'taziru nisa fil mahid hatta yatuhurna fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Naona vitu hivyo. Isna'u kulla shay'in illa nikah. Mtume asema fanyeni kila kitu michezo, ila msifanye ndoa. Au ma fawqa al-izara, juu ya msuli, juu ya kikoi, mambo mengine huko, lakini chini huko mwiko. Wachafu. Lakini Muislamu mzima msafi anamwendea mke wake katika hedhi, itabidi utoe fidia.
Kwa bulughu imeelezwa kiasi chake kule, fidia utoe. Mayahudi tu hawafanyi, we Muislamu mzima una aibu. Alokuambia usiongeze mke wa pili nani? Mayahudi idha hadhatil mar'a la yuakiluha, ilikuwa akiwa mwanamke mchafu hata kula naye hawali naye, wamfukuza kabisa. We mama, hii nyumba uione paa, usifike hapa mpaka uwe msafi. Uislamu hayo yote ukaona ni kumnyanyapaa mwanamke na kumkandamiza mwanamke. Sasa Nabii Suleiman basi akawa anapata tabu cha kukila shida mpaka akawa mvuvi, akawa ana shida, akawa ana tabu Nabii Suleiman. Lakini Asaf bin Barkhia mwanachuoni mkubwa aliona system ya uongozi wa huyu Suleimani, alitambua huyu si Suleimani, huyu ni Ibilisi, huyu kajibadilisha huyu. Ndo hapo akaanza kufundisha watu mauchawi mengi, watu warogane, watu wakomeshane. Basi walimpiga vita na alikimbizwa ili auawe, lakini mwisho wa yote alivyokimbilia baharini, jini yule mkorofi akaitupa ile pete kabisa, ili manake Nabii Suleimani akiishika mziki wake mkubwa, manake alikuwa mkali huyu, alikuwa anatoa adhabu mpaka kwa majini. Hawa majini msiwaone hivi, wa akharina mukarranina fil asfad, wako majini walikuwa wamepigwa minyororo na adhabu anaotoa yeye ni adhabu ya Allah. Alikuwa akiwatuma anavyotaka. Wahushira Suleiman lijunudihi min al-insi wal jinn wat-tayri wa hum yuzaun. Mkaguzi, yani anakagua jeshi huku majini wanampa saluti, ndege wanampa saluti, mpaka katika jeshi la ndege sema maria la ala al-hudhud am kana min al-ghaibin. Kuna ndege sekta yake ya upelelezi yuko wapi hapa? Hajatoa taarifa. Na huyu ndege bwana, ukweli wa mambo alifuata mchumba saba. Alifuata mchumba saba ndege Hudhud. Suleimani alishtuka. Na hii ni jadhba baada ya kurudi kwenye utawala mara ya pili. Maanake siku hiyo anachukua samaki kamvua, anampasua, maanake ile pete ilimezwa na samaki. Ile kupasua anaona pete yake imerudi, mashallah. Alivyovaa, yani akivaa tu ule utisho, vile vishindo, zile nguvu zinavyomjia, kila kitu kinamuogopa. Mamlaka makubwa Allah alimpa. Anarudi nyumbani atafutwe jini yule aliofanya mambo haya. Wewe basi ndo operesheni ya kijeshi, kamatwa kamatwa, fungwa. Wakawa na chapa kazi banna, wakawa kuna majini wanaitwa bannaun, wanajenga mijengo mikubwa mikubwa juu ya Suleiman bin Daudi. Ghawas, wengine wanaogelea mpaka chini ya bahari kumletea lulu na nini. Mfalme Suleimani karudi. Yani ilikuwa akisimama akipita, yani wanatetemeka majini, kapita mwamba mwamba kweli, kwa sababu adhabu anazozitoa ni adhabu za Allah. Kwa hiyo kuna majini alifungua selo ya majini. Shangaa si majini wanatutesa bwana. Alifungua selo ya akharina muqarranina fil asfali, afungwa kwa vyuma majini. Fanya mchezo. Wana jamani, mwambie Suleiman aje atutoe. Njaa huku jamani. Adhabu. Hata alivyorudi kwa uchachari alokuwa nao, hata pale pale anatoa kasoro, kamanda hapa, ili jeshi liadhibiwe, hamjasimama sawa sawa. Anakagua na jeshi la binadamu. Alipokagua jeshi la ndege, akamkuta ndege anaitwa Hudi Hudi, asema amkana minal ghaibin, kaenda mbali eh? Basi mimi nasema la adhbahannahu au la uadhibannahu adhaban alima. Akija hapa kama hajanieleza maneno ya sawa sawa, leo anapigwa supu leo, au nitamtesa sana. Ndege zikafuma habari kwamba mfalme kisha kasirika, kazi unayo, umeondoka bila kuaga. Naye akajiongeza, sema mfalme, Ni kweli nimetoka mpaka nchi ya mbali, alienda mpaka Yemen, lakini huko nilikokwenda huko nilikuta malkia, wajadtu mraatan, nimemkuta mwanamke mfalme, malkia. Wajadaha wa qaumaha yaabuduna shams min dunillah, nimemkuta yeye na watu wake wanaabudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Tena Mungu ambaye kafanya hiki kadha, ala yasjudu lillah, kwani wasingemsujudia Mungu? Mimi nimeenda kuyaona na utawala wako hujayaona, yameniuma. Japo alienda na mengine. Suleiman anambia usione bwana we mjanja, mimi najua zaidi, nitakujua kama we ni mkweli. Nenda na hichi kitabu, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wanijie hapa sasa hivi, wasilimu hapa, sitaki mengine. Kisha kasirika hapo, hana maskhara, wanatetemeka. Kaenda mpaka na kile kitabu, kulikuwa na hiwar na mazungumzo. Ile mwanamke aliogopa sana, akawashauri watu wake, jamani, habari ndio hizi. Sema huyu anataka zawadi tu, huyu hivi, wengine wanaume jadhba, vita bwana, apigwe. Asema innal muluka idha dakhalu qarya, wafalme wakiingia pahala hufanya ufisadi na huwafanya watu wa mji huu wadhalilifu, wao wanachukua. Kwanza ni mchawi kiasi gani mpaka ndege kamletea message, katuletea message, huyu mtu mchawi kama nini huyu kuliko sisi. Wao wanajua anaendesha mambo yake kiuchawi. Hekima za mwanamke asimamie, nitakwenda huko, tampelekea na zawadi, tutaongea, tutayamaliza, asije hapa akaichota nchi yetu hii. Lakini yule ndege alieleza habari, wala arshun adhim, ana kiti cha enzi kikubwa. Yaani Suleimani alipokuwa amekasirika pale pale akasema, nani ataniletea hicho kiti kabla hajafika? Kwanza namtaka hapa. Na alimwambia yule mwanamke, usipokuja hapa kusilimu hapa kusalim amri, nitakutumia jeshi la qibala laha, mwanzo wake upo kwako, mwisho wake upo kwangu. Nchi nzima ya Palestini itatoka kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima ufike hapa. Oda imetolewa hapo, karudi serious. Kisha akasema ikiwa anakuja, natoa oda dakika moja, hicho kiti kinachosifiwa nataka kifike hapa, sitaki kujua kinafika. Waqala qala ifritum min aljinn ana atika. Hapo majini wanaogopa, wanatetemeka, kisha kasirika, mshamuudhi mfalme, mmemlisha njaa nyie wasali mfalme. Lakini nikijua mmoja kaiba moto wake unakuwaje? Utasikia leo shehe kaamkaje moto huyu bwana leo, nasikia je azingua kama nini. Sasa mfalme Suleimani aibiwe ufalme wake, afu kijana ataka kudili na wake zake, tena kijana yenyewe muhuni wa kijini, ufikiri alikuwa mkali kiasi gani? Ndio maana ukaguzi, operesheni ya nguvu, hudi hudi ameponea chupu chupu kuchinjwa. Je, yule jini aliyoyafanya hayo ufikiri amefanyaje? Ilitolewa oda moja kwa moja motoni, moja kwa moja akachomwe. Utaka kuleta hatari, wakeze mtume, utaka kufanya nini wewe? Na ndio maana alivyokamata tu ile pete yake aliomba dua, ya Rabbi, baada ya mimi usimpe mtu yoyote ufalme kama wa kwangu, yani uishie kwangu, sitaki kujua uko mbeleni watakuja mawaliwe, usimpe. Sasa muda mchache mhuni mmoja tu huyu kachukua pete, kavaa ufalme si wake, tayari kashafundisha uchawi nchi nzima, tayari anataka kuwaingilia wanawake za watu katika kalenda. Kuna watu hawajielewi uongozi wa usimpe yoyote, na Mungu akaikubali dua. Fanya ukorofi kumuudhi mtume, mtume alimtia kabali. Mtume naye mtata, mtume wetu Muhammad sallallahu naye mtata, ana nguvu kabali jini mpaka anakoa sijui hata alikoa hivyo. Haya, ingekuwa si yale maneno aloomba ndugu yangu Suleimani ufalme wake uishie kwake, ngekudhihirisha leo, nkaita watoto wa Maka nzima wakawa na kuburuza na kukupiga mawe na kukusomea. Jinga mmoja wewe, wewe hujui mimi nani?
Basi wazee wa kijini wakaja kuomba radhi, mtume, watoto hawa na mtoto mwenyewe anaitwa mtoto wa miaka sijui 2000. Naam. Kwa hiyo Nabii Allah Suleiman baada ya vitendo hivyo, basi ni wadogo lakini wana nguvu, lakini majini wenye nguvu kuliko majini, kwenda mpaka mbinguni kwa kasi ya ajabu. Ifrit, qala ifritu min aljin, ile kuogopa, manake watu waachelewe, nataka kiti, manake dakika mbili hachelewi, manake Nabii Suleimani Mungu alimpa bwana hachelewi kukutumia upepo, manake akikutumia upepo, yani ule upepo unavunja mlango dakika, unang'oa mkono, yani unafikiri ni mtu anakuvuta. Kwa hiyo haeleweki huyu, maana ni rafiki mpaka majabali. Babake alikuwa akisoma ile Zaburi, majabali yataka kung'oka yakasikilize. Kuna manyama yanaitwa magodizila na nyoka wa shaba wale, anatoa gesi midomoni, yote ni majamaa zake. Kwa hiyo jini mmoja, mimi hapa, maana ukiuliza, bwana nani ataenda airport hapa? Mbona hamjibu? Mimi hapa. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min maqamik. Jini hilo likazungumza mpaka vishindo, lina nguvu. Mimi nitakileta kabla hujasimama mzee wetu. Na mimi kukileta, mimi qawiyun la qawiyun, na nguvu si kikubwa, wala harushun adhim aminun, mwaminifu. Yani hapa anajitakasa kwa Suleimani kwamba sitokosea mkubwa. Bado Suleimani anagomba, yani unasubiri mpaka niamke? Mambo gani haya bwana? Maanake navyo vitu vingi vya kutuma, sina shida. Uzembe gani wewe usubiri mpaka niamke hivi ndio kiti kisogee? Mimi nishasema mnakawia hata upepo wake, maanake ana upepo gudu, hata ndege za leo hazijafikia. Una mchezo ni Wanamfanyia mchezo. Basi akaongezeka mwamba. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Suleimani, tupo bwana, mawali na karama zetu. Huyo anaitwa Asaf bin Barkhia. Huyo jini mzembe, mimi nitakileta hujapepesa jicho. Unasemaje? Biaqalla tarfata ain falamma staqirran indah. Asema mzee, hiyo kusema unasemaje ushachelewa, nishakileta hiki hapa. Allah. Akatingisha kichwa asema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfuru faman shakara fa innama yashkuru linafsi waman kafara fa inna Allaha ghaniyul hamid. Sadaqallahu alazim. Hizi ni fadhila za Mola wangu, anajitapa nanyanyasa juu ya ufalme wangu. Hizi ni fadhila za Mola wangu, anione nitamshukuru ili anijaribu, aone nitamshukuru au nitamkufuru. Anayemshukuru anaishukuria nafsi yake, na anayekufuru Mungu ni mkwasi alosifika. Safi sana, mmeletea. Malkia anaingia pale, amebeba vijizahabu vyake, anaambiwa ingia kwa Suleimani huko. Ile kuambiwa ingia, alichoka kwanza. Pale mlangoni kwa Nabii Allahi Suleimani kakuta bahari. Bahari ile bahari mnaiona, kaikuta pale. Anaanza kupandisha nguo zake, ambia pita, ambia nyie mtaka kuniua. Tena huyo anayemwambia pita nina jini ndio linambia mama pita hapa. Kaenda kuona majini live na vindege vinjiwa njiwa, pita dada basi. Yani ndio mapokezi istikbali hii. Alishangaa yeye, anafikiria uchawi, wallahi hakuna watu wanga kama anakuta, yani kama ni paka wamejipanga mstari, yani wamekaa ile simama mguu mmoja mmoja, saluti, wametulia, wamejipanga, leo kuna ugeni. Mama asema jamaa mwanga huyu, sijai kuona mchawi kama huyo. So maji tuache ushamba, hizi almasi hizi. Hajai kuona madini kama hayo, atayaona wapi? Na wakati majini ndo anaenda kuchukua chini ya bahari vitu kama vile wametandika. Kufika pale mwenyewe kaona kwake kitongoji tu, si mji. Kuingia anakuta ndo pale majini, anakuta sijui mbuzi, vyote vinamkaribisha. Maanake akiuliza yuko wapi Suleimani, sauti si moja, binadamu, majini, kila anaswali, anamshukuru Mola wake.
Mama akaona hii kali, kumbe anamcha Mungu, yeye anajua mwanga. Ile kuingia kule mama kumuona mfalme Suleimani, pale pale alitoa shahada, waslamtu ma Suleimani lillahi rabbil alamin, akasilimu. Kwani aliposilimu Nabii Suleimani alichelewa hapo, akaongeza mke wa alfu. Ambia wewe wajikoni, wewe unaolewa hapa. Akasilimu, akasilimu. Sasa wakati anafanya gwaride lake na ule utukufu wake, hata wala wadi namli waqalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Gwaride linakwenda linapigwa namna kama hii. Wakati anakwenda na ile skwata ya gwaride, jeshi linakwenda la majini, la ndege, na yeye anakagua. Kisha wakati anakwenda na ule msafara akasema stop. Alikuwa makini sana. Alipokuwa stop, kasimamisha msafara. Maki alikuwa anafuatilia kesi ya kila kitu. Kaona ndege mmoja anachuma chuma maua anamlisha mwenzie. Suleimani kawatolea macho hivi. Afu akamwambia yule ndege mmoja, huna haya we, huna aibu we, taka kumharibia mtoto wa watu maisha yake wewe. Sasa nikajua hada na ujanja ujanja upo kwa watu mpaka ndege. Askari wasubiri waambiwe tafsiri. Ambia huyu ndege muongo huyu huyu. Tena alipomuona Nabii Suleimani, sasa anasema tu mimi nakwambia nyamaza. Anamwambia kubali kuolewa na mimi maidia. Angalia ndege hao. Yaani nje ya hii Palestina na bonge la kamjumba. Nitakuweka kwa jumba hutoamini. Suleimani anambia wewe una nyumba zaidi ya kiota, we jumba uipate wapi we? Na wewe unaongopewa huelewi. Basi watu wakacheka sana. Msafara wake unakwenda mpaka akafika katika majumba ya dudu chungu, ile sisimizi sangara. Sisimizi mmoja akasimama akawa anatangaza, ya ayuha namlu, jamani sisimizi, udkhulu masakinakum, jificheni chini, atakuvunjeni vunjeni Suleimani na askari wake, kuna msafara naye atakuwa hahisi chochote. Fatabassam dhahikan min qawliha, akasikia yale maneno akatabasamu akacheka. Ala, asema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, Mungu niwezeshe nishukuru neema yako mpaka vijidudu kama hivi. Akaambia msiwe na wasiwasi, bwana, msafara upite huko, ingieni basi. Make watu wanaambiwa jifiche, chengine kinachungulia, yuko wapi? Ingieni, si mshaambiwa. Haya, msafara upite hapa. Msafara ukawa unaenda mpaka kuomba mvua. Wakati anakwenda kuomba mvua, njiani akakutana na al-ankabut, tandabui wale. Tandabui mmoja alamika, Suleimani, sisi tutakufa, mvua hainyeshi, watu wanafanya madhambi tu na nini na nini. Sasa hamuoni kwamba tunaenda kuomba dua? Ambia tushaomba sisi, tumeamka mapema, si ilitangazwa jana, sisi tushaenda tushapiga istisqa yetu, tunarudi. Suleimani akaambia msafara turudini, hamna ukame. Sisi tunaenda kuomba, kafaa kumududu, kafaa kumududu. Ishaombwa tayari na tandabui hapa. Kurudi nyumbani mvua inanyesha. Unaona mchezo? Sasa siku hizo akaona ajenge msikiti Baitul Maqdis, majini wajenge. Akawa amesimama na bakora yake, amesimama anasimamia msikiti kwa madhubuti mkubwa. Majini wanajenga, yani kwa presha, wewe lete ndoo, wewe lete maji, wanajenga, naye ana uchungu msikiti wa Mungu. Kumbe pale pale karibia miezi kadhaa roho yake ishatoka Mfalme Suleiman. Anna ardha'ata, lakini mchwa wale walikuja kuila ile bakora yake ikaliwa ikaliwa. Rafiki yangu, kumbe kisha kufa mwamba. Sasa uroho wa watu cha mwanzo, kwa sababu ile mivitabu aliokuta nayo aliifukia ardhini kuificha ile. Basi watu walienda kufukua fukua waangalie, hebu hebu nini, watafuta uchawi. Wanasema walikuta imeoza yote, walikuta kijipeji tu, kijikaratasi.
ndio kilichobakia dunia nzima. Je, wangekuta karatasi zima au wangekuta kipande cha msahafu, si balai? Lakini hapa hapa kuna watu wanapaa hewani, hapa hapa watu wanauana. Kuna sihiri inaitwa sihiri babul farqa wal bughdha wat talaq, mlango wa kufarikisha na kutoa talaka kwa lazima na kutia chuki. Kuna mlango wa ibtalul hamil, mimba ya miezi 9 watu wanaigeuza haja kubwa. Hatari sana watu hawa. Kuna mlango wa majrul mahabba, kumlazimisha mtu akupende kinguvu. Akinywa maji anakuwaza wewe, akiingia ndani halali. Unamuoa mtu kwa dhulma namna kama hii. Wewe ukimwona mtu unampenda sana mpaka maanake kuna watu nashangaa, yule kaka alikuwa anamchukia, nampenda. Maanake mtu kakutongoza mara ya kwanza, tunaona ukome, ni wakuolewa na wewe. Nani pishe wakuolewa na sisi, ushamdharau. Unashangaa siku mbili tatu mtu kafanya kukuaga, utanitafuta we. Unakuta kiu. Yule kaka nashangaa mimi simtaki, sijui nini sijui nini. Baadaye mkija kujua kumbe kuna dawa zake anazimeza kooni. Kuna watu wanaziweka dawa hizo kooni za kiasili. Akikupa maneno mawili utoki wewe, yani unayafanyia kazi, uko tayari ufe. Mimi bwana, sasa ukishaona hali hiyo, mapenzi yana mpaka mtu hajiamini, mimi mwenyewe najishangaa nampenda sana. Rukia wewe. Nenda kafanyiwe rukia wewe. Na uchawi una tabia ya kuexpire, lazima mtu unakuta baada ya mwaka anaenda kurenew, yule mchawi wake kafa, ndo unaona mapenzi yanachujuka. Ushazaa naye lakini humtaki tena, nipe talaka yangu, sijui kwa nini niliolewa na wewe. Vitu visha expire, vishakufa vitu, naona mchezo uchawi huo. Na unakuta mtu anatengeneza chuki ya ndoa ya mtu, unajua maneno wanayoyasema mabaya. Akiingia ndani amuone mke wake kama kima na mke amuone mume wake kama nguruwe, basi watu wanaonana hivyo. Akiona mume kaingia ndani, yeye atoke nje, akimfuata nje, yeye aingie ndani, ndo watu huteta, hawaelewani. Tutakuja kukisoma siku moja, manake alipata jadhba za kheri, ana farasi ambao farasi wake wazuri 40 na abudi wala adiyati dhabhan, ile mipumuo yao wakilia zinatoa filimbi huku pe pe. Sasa wale ukiwatizama wanasimama vizuri, wanalinga. Alikuwa nao 40 hao. Basi alikuwa akikaa na ashangaa wakiona watu malingo wanamfurahisha. Sasa akawatizama, muda wake wa uradi ukampita, akawachinja wote. Akawachinja wote, si wataki tena, wameshughulisha na dhikri yangu. Kwa hiyo siku tutaeleza alivyozaliwa na mambo yake mengi na mpaka alipofia insha Allah, na vurugu zake, na tuone alizaa watoto wangapi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini niseme jambo moja tu, niseme jambo moja. Ziko wapi hizo dawa za kina baba? Niseme jambo moja kutoa faida kwa umma. Lengo ndo lilikuwa hili. Hapa kuna dawa za kina baba ambao wamepoteza uwezo katika ndoa. Hizi dawa hizi, kuna dawa za nguvu, kuna dawa za kuweka sawasawa maumbile na kuna dawa za kuchelewesha tendo. Hizi dawa hizi ni nzuri. Kwa mfano kama hapa kuna dawa ya nguvu, kuna dawa ya kukuza maumbile kidogo, kuyaweka vizuri, yani yale yaliyosinyaa, lakini pamoja na kuchelewa. Zikarudia tena dawa hizi za nguvu hizi tena. Hizi zote ni za nguvu hizi, na ziko zingine zaidi ya hizi. Hili tatizo lipo, lakini leo nilielezee kwa upande mmoja tu. Uzito mkubwa unapoteza nguvu. Kuto kufanya mazoezi kunapoteza nguvu. Sheikh Shamir, usiondoke, maana nimekuiteni. Sasa nielekeze vitendo katika mazoezi ambavyo ukivifanya vitendo hivyo Utapata inshallah nguvu zitakaa sawa sawa. Ukifanya haya mazoezi, jambo la mwanzo utakuwa hausimami kivivuvivu, utasimama vizuri mno, utasimama vizuri mno, utasimama vizuri mno ukifanya mazoezi hayo. Kama utayafanya ndani ya siku mbili, zile nguvu zitarudi. Alafu yani ukiyafanya kwa siku, baada ya masaa unaona pawa zitarudi. Ukiyafanya siku ya pili utaona zile pawa zimerudi, lakini unachelewa kusafiri. Alafu ukiyafanya ndani ya wiki utakuta lile tatizo limeisha kabisa. Na uzoee mazoezi hayo, ujizoeshe mazoezi hayo. Na changamoto hii inakuta wale watu ambao wanakaa tu maofisini hawafanyi hata kazi. Saidia pamoja na dawa, kwa sababu ndo maisha yenyewe. Mimi ni mtaalamu wa mazoezi na nishachezesha muda mrefu sana mazoezi, lakini si kila mazoezi yanaleta hizo stronger, na si kila mazoezi yanapunguza uzito, mengine yanaongeza uzito vile vile. Nikuonye tu vitu viwili: punguza vyakula vya mafuta, kula bila kimeme, lakini vitu vitamu vitamu pia vipunguze. Inshallah ukivipunguza hivyo biidhnillahi alkarimu, mambo yatakaa sawa sawa, mambo yatakaa sawa sawa. Kuna mazoezi kadhaa nafikiri nioneshe mimi, sijui hata nitaoneshaje. Sheikh Muhammad Shamiri hapa, hebu njooni na Muhammad tuoneshe mfano, tuoneshe mfano wa mazoezi hayo. Mazoezi ni jambo la afya, na hii ni elimu tunaiwasilisha kwa jamii, na elimu hii ni ya afya zetu. Elimu hii ya mazoezi si ya ugomvi, ya afya zetu. Ukitaka kufanya mazoezi, kwanza usivae nguo kama hizi, tafuta nguo, tafuta nguo. Vidole kuvisimamia hivi, ukizoea sana inapoteza nguvu za kiume. Kuna baadhi ya push up watu kutengeneza knuckles. Knuckles ni hizi mbili, ukipiga hivi vidole vya mwisho vinaua macho pia. Huko kuna mishipa ya macho, mishipa inaenda sehemu nyingi sana. Mishipa ya sikio inakuja pamoja na meno pamoja na macho. Kuna kauli tutaifanyia kazi, lakini wacha tuiseme kwamba Sayyida Fatima Zahra radhiallahu ta'ala anha alishtakia nguvu za mumewe Sayyidina Ali nyingi mpaka anashindwa kutahammali. Kuna mkao wa aina tatu ili ule chakula kisunna, ila mkao wa tatu ni kuna maji na matope, tuna mkao wa dharura. Sehemu ya vita tuna mkao wa dharura. Mkao wa dharura ili ule hivi hivi ulivyo, unaona, angalia nachutama hapa. Ukichutama hawataki uchutame hivi, taka ukae hivi moja kwa moja, ukae hivi, kwa sababu ukichutama mwingine atachutama hivi hivi, vidole tayari ushavinyanyua hivi, ili pia ni kosa hivi. Takiwa unachuchumaa, lakini utaitanua miguu hivi ndio utaweza kukaa mpaka chini hivi, mpaka chini pale unapohitaji kula. Mkao wa dharura tulivyofundishwa, huwezi ukanyanyua hivi kwa sababu ya athari hizi. Kwa hiyo katika mazoezi haya ya kujipa nguvu, usinyanyue vidole, kaa hivi. Anza na squat kwanza. Hii mikono yako miwili unaifanya hivi, hem, twende hivi hivi. Hapo umebana miguu. Ukibana miguu, bana mguu tu, unakuja mpaka hivi chap. Umeona hivi unavyokuja, usitanue mguu hivi, unabana hivi. Ukibana hivi utasikia huku kunalia tap. Kwa hiyo unakuja 1 2, na usiiname hivi, unakuwa hivi ili upate balance ya kushusha visigino. Kwa hiyo unazipiga hizi 1 2, angalia pale sasa inakwenda hiyo, unapiga 10. Ukipiga 10 Unakuwa una relax hivi, una relax hivi kidogo, unapiga 10, unarudia tena, unapiga 10 ya pili, una relax. Kwa siku ya kwanza unapiga 20. Ukishamaliza unakuja upana huu, unasimama hivi. Ukishasimama hivi, ingekuwa ni yale mazoezi kwa ajili ya watu kupiga teke kama hivi pa, ndo huwa wanafanya hivi. Lakini kama sio hivyo, basi hivi tu, hizi hapa zikitengenezwa, kwa sababu hizi ukizipiga hivi zikikaza, nguvu unakuwa nazo, lakini si kali, zina balance. Ndo maana wale watu ambao hawajaoa wanaambiwa wafanye mazoezi kupunguza hisia, wanapita piga zile squat za hivi. Sasa anaambiwa asimame hivi, afu anaambiwa weka vidole hivi. Kwa hiyo anashuka chini, anashuka, ambia stop hapa, basi unakuta paka miguu inatetemeka, ambia stop, afu ile anaanza kuhesabu moja, hus, mbili, hus, tatu, kiasi, kiasi, hivyo mfano wake. Lakini hizi za kiutuzima kuweka mwili vizuri, hii ndio sehemu kubwa inayotegemewa sana kuamsha hisia kuliko sehemu yoyote, ambayo sehemu yenyewe mtendeni hizi mashekhe, unashika hivi, ukishika hivi unaenda ya kwanza moja, umeona, ya pili, pili, tatu, mpaka ukishapiga 10 una relax, unarudia tena 10. Ukishapiga 10 ya mwisho unaganda kidogo, zitengeneze ile misuli. Ila kama ni siku ya kwanza utakuwa huwezi, unaweza ukashika sehemu hivi afu ukawa unashuka nayo unasaidia na mikono. Sababu mwingine ana uzito mmoja, akipiga moja anakuwa ana hema na tungo inamchoma. Itakiwa usiwe umeshiba sana na usiwe una njaa sana. Hii ni take two katika kuweka hizi sehemu hizi ili mtu kupata hisia. Halafu kuna mazoezi ambayo mtu akiyafanya yanatahariki mwili wote, yanatahariki mwili wote. Katika mazoezi hayo ni mtu pale pale tu anakuja hivi, 1, 2, 3, 4, 5, azipige mfululizo 30 afu apumzike, utakuta jasho lile linamtoka. Mazoezi mengine sasa ya kupunguza hayo mafuta, kuyakata dakika moja. Haya mazoezi sikuandaa eneo, lakini nitaka nikuoneshe na baadhi ya afaalul khamsa, vitendo vitano, sio vitendo vya nahau, maana kule kwenye nahau kuna afaalul khamsa, kuna vitendo vitano au kuna majina matano. Kuna afaalul khamsa, kuna hatua tano. Naona mzee Abubakar kule hajakubali. Umeona, kuna vitendo vitano, ni hatua hizi, hata nikizionyesha hapa huwezi kuzipatia jawabu lake, lazima utembee mpaka pale urudi, afu nikuonesha cha pili urudi, nikuoneshe cha tatu urudi. Hivi vitendo ukivifanya utanishukuru sana. Unaweza ukajitibia kwa haraka kuliko hata dawa, kuliko hata dawa. Kwa hiyo leo itabidi tukomee hapa. Chukueni hayo matatu, kwa sababu pia nikizidisha vyote mtasahau. Na usifanye zaidi ya hizo 20, kwa sababu ukifanya hivyo itafikia stage utaona mapaja yanauma, yakiuma pia utapoteza zile hisia. Kwa hiyo tutayaonesha mengine. Wakati huo unakuwa unatumia sasa dawa za kisunna kama dawa ambayo iko na asali kama hii na dawa zingine zenye mambo kama habasoda na jinja na tangawizi. Alafu baada ya hapo tukuelekeze na vyakula ikiwemo ndizi, ikiwemo matunda kama komamanga, maparachichi, ikiwemo kinywaji kama asali. Hivi vitakuweka, utakuwa imara, utailinda ndoa yako, itakuwa na heshima na watoto utawapata. Tukome hapa, tutafutane kwa namba zinazopita, lakini najua hamjaridhika na mimi sijaridhika kuonesha afaalul khamsa, lakini one day yes, insha Allah tukiandaa mazingira mazuri tutaonesha.
Tiba unayo mkononi mwako. Wanasema wataalamu, wakati tunacheza sisi mazoezi hayo, wanasema kidole hiki ni tiba, lakini pia ni silaha, lakini mpaka upate elimu yake. Kwa hiyo mwili wenyewe pia unajitibu. Si unaona hata mambo ya hasadi, hasadi inaingizwa na mwili na inaondoshwa na mwili. Hivi viungo vyangu hivi ni tiba ya hasadi, hata viungo vyako na vya mwingine. Lakini huu mwili ukiukosea unapoteza network ya nguvu za kiume. Nataka nikupe kitu kimoja, nguvu za kiume hazijaanza leo. Hiyo bahthi umepatia wapi? Haya matatizo yalikuwepo zamani kabla ya Mtume Muhammad. Yule waziri malia Saida Zulaikha mpaka kumtaka, ndio maana akamwambia mke wake, inna min kaidi kun inna kaida kunna adhim. Alimwambia Yusuf, a'rid an hadha wastaghfiri lidhambiki innaki kunti minal khatiina. Yusuf, yapuze, yafiche, yasiende mbali. Sawa. Na wewe mwanamke, tubia kwa madhambi yako, wewe ndo mkosa. Angalia, innaki minal khatiin, ina maana ili kosa hujaanza kwa Yusufu kurudia rudia, ulishaanza hizo hizo tamaa. Si unajua mimi siko sawa? We Yusufu potezea. Angekuwa na Yusufu akae pale tena, angesema mara hii hajawahi, atawahi tena, angemtoa, lakini alimwacha Yusufu akae pale pale. Umeona eh? Na Yusufu kuona kuachwa pale, huyu mzee kanifumania na mke wake, afu nikae hapa hapa, anasema sijnu ahabu ilayya, bora niende jela kuliko ninachoitiwa. Sasa hivi sijafanya, mara nyingine nitaweza nikafanya, nitakuwa miongoni mwa majahili. Bora Mungu nikafungwe tu. Mtihani huu. Mtu anakukuta na mkewe afu akutimue, ambia achana naye huyo, wewe hata usiwe na pressure. Sasa huyu mzee sio mzima, ungekuwa mzima ungefanya hivyo. Lakini pia kuna kauli hata Sayyidina Bilali alikuwa mashallah na maumbile mazuri, lakini hakuwa barabara. Kwa hiyo haya matatizo tokea kale yapo, isipokuwa kwa sababu hakukuwa na hizi media hizi ndio ulikuwa huyasikii. Na mwanaume tu akifika umri fulani mara nyingi anachemka. Juzi kuna baba mmoja, wa baba wengi ndio hivyo. Sheikh, mbona zamani sikuwa hivi? Kwa nini nakuwa na haya matatizo? Umri baba. Yaani ukishaanza kufika miaka 35 inaanza changamoto. Mmoja akaniambia, Sheikh, pamoja na hayo, mbona hizi pande zetu Zanzibari wapi wazee, mzee ana miaka 80 anazaa, si mchezo. Nikamwambia ndio, kuzaa na kushughulika vitu viwili tofauti bwana. Usilete utani. Kamuulize huyo anayezaa atakwambia. Anakwambia chenyewe nimemuomba Mungu. Hali mbaya. Hali mbaya. Ila inakuwa mbaya zaidi wakati mwingine vijitoto vidunchu hata kuwa havijaanza vishaanza nayo matatizo hayo. Sasa lazima tupeane dawa. Tatizo lipo kweli, na watu wengi anasema Sheikh Othman bwana, nimekupigia, nimeshakunywa sana hizi dawa, naona wengi bwana watafuta tu pesa kwa tatizo hili, kwa sababu si kwa sababu hiyo, ni kwamba ili tatizo lipo lakini hawajalijua chanzo na linaondokaje. Kwa hiyo turejee tiba za kisuna, mikao ya kisuna, mazoezi ya kisuna. Mtume katuwekea mazoezi kila kona, na nitakuja kuyaonesha hayo tuyafanye, utajisikia nafuu, kwa sababu nisitawilishe maneno, lakini wakati kipindi nafanyisha mazoezi nilikuwa nikipata detail nyingi. Mtu alikuja usikivu wake mdogo, tumefanya mazoezi amepata kusikia. Kuna mtu tulimfanyisha mazoezi akawa kunusa hanusi, akaanza kunusa, uoni unaongezeka. Kuna mtu tulimfanyisha mazoezi hana choo, akawa anapata choo vizuri. Alipopata choo vizuri akaanza pia kupata na nguvu zake vizuri. Kwa hiyo kuna kitabu zamani mwalimu wangu alikuwa nacho wa mazoezi. Kitabu hichi ilikuwa ni kitabu cha Kichina, kinaonesha matibabu kwa njia ya mazoezi, matibabu ya maradhi mengi sana. Kwa hiyo pia watu wanatibika matatizo kupitia mazoezi. La mwisho la kufunga maneno, ukifika fukwe kama Gymkhana, Coco Beach, utakuta wazee wanakimbia, utakuta vijana wanakimbia, wamama wanakimbia, utakuta kuna mlemavu naye anakimbia. Si amri yao. Unakuta amefika hospitali akaambiwa, sasa wewe matibabu yako ni mazoezi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakifanya mazoezi presha yake inakuwa nomo, akikaa hivi anapata athari kubwa. Kwa hiyo mazoezi ni jambo la lazima, wala si jambo la khiari, na watu wanapenda wafanye mazoezi, lakini unamkuta kazi zake mwingine ni za kukaa. Yupo kampuni anauza mabati na pesa ina utamu wake, kwa siku anaingiza mpaka milioni 200 siku moja. Kupaacha hivi hivi kazi, na akitoka hapo haziingii. Sasa unamkuta hata akae mwaka mzima asikii. Sasa pale ndo mwili unapokufa pale. Maisha ya binadamu ndio yalivyo, ukikaza sana upande huu, upande huu unaharibika. Sasa watu kama hawa wafungiwe mashine ndani ya nyumba, afanye mazoezi humo humo, mwisho utakufa, mwisho utazeeka, mwisho utakuwa mbaya. Sasa mazoezi ni jambo muhimu. Fuatilia kipindi chengine, Mungu akitujalia uwezo na nguvu, tutatoa mazoezi, pata mazoezi, pata na dawa. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.